Leo tunaandaa aloe vera kwa ajili ya kutengeneza mask. Aloe vera ndo hiyo. Nimekata kipande changu kimoja, nitaendelea kukata na imenya vizuri nipate kile chakula cha ndani. Unaona eh? Kile chakula cheupe kabisa. Unaona? Unaona? Sasa tu hicho hapo. Kwa hiyo vipande vyangu vitatu vya aloe vera, kile chakula cha ndani hivi. Sasa nitaweka kwenye blender tayari kwa kusaga. Nimesema tunatengeneza mask. Nitakuonyesha mpaka hatua ya mwisho jinsi ninavyoiweka usoni ili kuhakikisha uso wangu unakuwa na afya vizuri. Inakuwaga ni ya kijani, wakati wa mvua inakuwa ni kijani sana na wakati wa jua inakuwa na mpauko kidogo, lakini ni ile ya kijani, haina vidoti doti na ndani inakuwa na unene na chakula kingi tofauti na aloe vera nyingine nyingi. Sasa aloe vera yetu iko tayari, tumeshaisaga, ndio hii hapa. Unaweza ukaona ilivyokuwa tu iko vizuri. Ehe. Hapa nina ingredients zangu, nina asali na nina mchanganyiko wa habo. Hapa ndani kuna unga wa machungwa muhimu kwa vitamin C aka, alafu kuna unga wa aloe vera kidogo, alafu kuna unga wa manjano kidogo kwa vipimo maalum. Sasa hii hata kama una chunusi itakusaidia kutibu sana. Kwa nini nimeongeza aloe vera ya maji na bado nina aloe vera ya unga hapa? Kwa sababu sitaki kukoroga huu unga na maji. Kama ningekuwa na naweza nikakoroga na asali peke yake, lakini pia naweza nikakoroga na aloe vera. Kwa hiyo hapo ndio itakuwa kitu kizuri kinachopendeza. Nachukua mchanganyiko wetu tayari kwa kuchanganya ili tukasafishe uso na kuanza kupaka maski. Kwa hiyo hii nitachukua tu kijiko kimoja cha chai, uhitaji zaidi. Hicho kijiko kimoja cha chai, kile cha sukari, chini kile kijiko kidogo cha sukari kinatosha kwa sababu ni usoni tu. Kwa hiyo unaona hichi kichupa cha unga unaweza kutumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo watakaohitaji wanaweza wakasema na mimi nikawa nawatumia, kwa sababu nilikuwa sija brandi, ila kutokana na maombi mengi nimeamua kufanya hii formula. Kwa hiyo naweza nikakutumia hii kwa shilingi 5,000. Kama uko mkoani gharama ya kutumia ni ya kwako. Kama unahitaji pamoja na supplement utaniambia. Kwa hiyo hapa tayari tuna unga wetu, kijiko cha chai. Haya, hapa ninachukua kijiko kimoja tu hichi cha chakula. Kijiko kimoja tu cha chakula. Ukiona eh? Yale maji yetu ya aloe vera naweka hapo. Sasa nitachanganya mchanganyiko wangu nione kama hicho kijiko kinatosha. Kama hakitoshi tutaongeza aloe vera kijiko kimoja tena. So unaona hapo utapata vitamin C, utapata rangi nzuri ya ngozi, na kwa sababu hii ni anti-inflammatory, kama una chunusi pia zitapona, kwa sababu aloe vera pia inatibu chunusi. Nimeongeza kijiko cha pili ili mchanganyiko uwe rahisi kupaka usoni. Hauhitaji nyingi, tu kidogo inatosha mpaka shingoni. Nitakuonyesha wakati wa kupaka. Nimeongeza kijiko cha tatu. Hapo sasa tunaweka asali nusu kijiko cha chai. Nusu kijiko cha chai hiyo tu. Unaona ndugu yangu, ya nusu kijiko cha chai tosha kabisa. Kwa hiyo huu mchanganyiko ungeweza kuchanganya na asali peke yake, lakini mimi nimependa kuchanganya na aloe vera. Especially wale wenye chunusi lazima wachanganye na aloe vera, kwa Sababu itaenda kutibu chunusi au na mabaka mabaka ya kuungua. Na ni vizuri hii formula ifanyike jioni, usifanye asubuhi, kwa sababu asubuhi hautakuwa na uso uliotulia. Fanya jioni. Haka kapoda unakapata kwa shilingi 5,000. Hii imetosha na imetoa kitu kizuri, ukaona. Kwa mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa tunaingia kwenye sinki kwa ajili ya kuosha uso. Okay, sawa kabisa. Sasa imebaki aloe vera na hii mimi nitainywa tu kwa ajili ya afya yangu. Haya, sasa nimekuja kwa bafu kufanya maski. Hapa kwanza ile ndio ile maski yetu, nadhani unaiona iko tayari kabisa. Ehe, hapa nina brush kwa ajili ya kupaka. Kwa hiyo hii ndio itatusaidia katika kupaka usoni. Nitakuonyesha kabisa hatua zote unazofanya. Okay, sasa kabla ya kupaka mask ninatakiwa kusafisha uso wangu. Sasa uso wangu na usafishaje? Hilo swali nimeulizwa na watu wengi, unasafishaje uso wako? Unasafisha na nini? Bwana, mimi nina sabuni. Sabuni hii nilitengeneza, huwa ninaiuza, nilikuwa sijaisambaza sana. Kwa hiyo kama utahitaji utanipigia. Sabuni hii hapa imeandikwa CORNWELL Tanzania. Hii sabuni ni mchanganyiko wa haba aina 5. Kwa hiyo huwa ndio naitumia, maana zamani mimi nilikuwa na pimples sana huku. Kila nilichokuwa nafanya kilikuwa kikubali. Kwa hiyo nilipotengeneza hii sabuni ndio nimeitumia, ndio mpaka unaona ngozi yangu sasa hivi imekuwa na rangi moja. Ndio ninayoogea mara zote. Saa zingine naoshea hata nywele kwa sababu ni familia ya chakula, kwa hata nywele zinapata afya. Kwa hiyo mimi huwa sifanyi sana mask kwenye nywele, natumia tu sabuni hii hapa. Sasa na ambayo nimeshaitumia ndio nataka kuitumia sasa hivi. Hii ndio naimalizia malizia. Kaona nisianze mpya. Kwa hiyo kitu cha kwanza nina kitaulo. Natumia kitaulo cha rangi kwa sababu bwana, rangi ya hii maski ukitumia kitu cheupe utasahau. Kwa hiyo natumia kitaulo ambacho ndio nakitumia kuogea. Okay, sasa nimeweka taulo maji kidogo. Taulo ni safi kabisa. Kwa hiyo nimeweka maji kidogo na hii sabuni yangu ninaipaka hapa. Wakati mwingine ni vizuri ukapaka usoni moja kwa moja ili isiishe haraka, lakini ninapenda kupata povu kama hivyo. Kwa hiyo ninasafisha. Maana ninavyoenda na cycle, muhimu sana kuhakikisha kwamba unaenda na cycle ya ngozi, usije ukajipa ringo kabla ya wakati. Tayari tumeshasafisha uso, unaweza kuona nimeondoa kabisa mafuta mafuta yote na uchafu. Okay, ninakuja sasa ninaweka maski yangu. Nimesema hii process inafanywa jioni, sio asubuhi. Huu uchungu wa aloe vera ulioko kwenye hii mask nausikia kwenye koo, lakini ndio vizuri, maana yake ina penetrate. Sasa imebaki maski kidogo. Sasa unaona ile kijiko hata kilikuwa kimejaa, lakini cheki iliyobaki nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata nusu kijiko tu. Saa zingine unaweza ukaamua ukajilipua tu ukaweka kwenye mikono huku. Haya, tunasubiri dakika 30, tutarudi na matokeo, tutuambia umeonaje. Hapa tumeanza kuonyesha kwamba itakuwa vizuri. Haya, asante sana kwa kunifuatilia. Maski yetu tayari nusu saa imeshapita. Sasa ni muda wa kusafisha. Unaona imekauka kabisa. Kauka. Sasa hii kitu nimekuwa nikiifanya kwa muda mrefu sana, yani ndio mfumo wa maisha yangu, kwa sababu natural inataka consistency.
Unakifanya tu leo na kesho, haitakusaidia sana. Itakusaidia sana ukiwa na consistency, ukiwa unafanya mara. Ndio ngozi iliyojitokeza kwa hatua ya mwisho baada ya kukaa na maski yangu nusu saa. Subscribe, share na marafiki zako, tuendelee kujifunza kuhusu masuala ya ngozi. Karibu sana, na nafurahi sana kutaka kuelewa kuhusu jinsi ya kuwa natural kabisa. Tuna madarasa ya masuala ya elimu ya afya, tiba mbadala, afya ya urembo natural kabisa, na masuala ya dawa asili. Kwa hiyo inaitwa Nature Farm, kujua jinsi dawa zinavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukatembelea kituo chetu pale Victoria, jengo la Tanzanite Park, utaelewa zaidi yale yanayofanyika mahali pale. Asante sana na karibu.